Ni jadi yetu kuishi kwa upendo, tunachokipata tunagawana na wengine. Sasa hii ni vocha ya 2000, naenda kukwangua vocha ya kwanza utaijaza, lakini vocha ya pili pia ndaikwangua utaijaza. Kwa ambaye atabahatika, basi bahati kwako. Kabla hujatizama video hii leo, na zawadi ya vocha kwa ajili yako. Nashukuru sana kwa sapoti yako. Mwaka 2024 tunaenda kwa pamoja kufurahia makala kama hizi ambazo zinaelimisha zaidi. Tafadhali subscribe ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu. Alikuwa anamsaliti mume wake kipofu, lakini baada ya muda kupita, yule mwanaume kipofu akapata uwezo wa kuona tena. Alichokifanya kilikuwa ni surprise kubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Basi leo tuchukue nafasi tutizame mkasa huu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuna funzo kubwa sana ambalo tutajifunza. Ilikuwa ni siku moja, mwanaume mmoja alikuwa anasafiri kuelekea katika kazi, akapata ajali, hivyo akapoteza uoni, yani akaweza kuwa ni kipofu, hakuweza kutizama tena. Aliumia sana kwa sababu aliamini hatamuona tena mke wake, hata iona sura na taswira ya mke wake, mwanamke mrembo aliyeumbika. Lakini aliamini kwamba dunia ama sura ya dunia ndo basi tena, hataweza kuitizama. Huyu mwanaume alikuwa ana mapenzi ya kweli na mke wake, lakini pia alikuwa yupo karibu sana na mdogo wake wa kiume. Kwa hiyo mdogo wa kiume wa huyu jamaa ambaye ni kipofu alikuwa yupo karibu sana kati ya kaka yake na mke wa kaka yake, yaani shemeji yake. Baada ya siku kuenda, ukaribu wa shemeji na mdogo mtu ukaweza kuwa mkubwa sana, ikapelekea hao wawili kuanza kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi. Kiukweli inaumiza sana katika uhalisia wa maisha yetu, lakini hii ilitokea. Sasa hawa wawili wakawa ni watu ambao wapo karibu sana na mahusiano yao kila siku yakawa yanazidi kuimarika na yanazidi kuwa imara maradufu. Sasa kaka mtu ambaye alikuwa hana uwezo wa kutizama alikuwa ni mtu ambaye anajiweza sana kipesa, ni tajiri haswa. Penzi siku zote huwa alijifichi kama vile wahenga walivyosema. Hawa wawili wakawa ni watu ambao muda wote wana show love, wakawa ni muda wote wanaonesha mapenzi kati yao. Mume mtu akirudi nyumbani, kumbe mdogo mtu yupo ndani, lakini amejificha na anafanya yake na shemeji yake. Kwa kuwa jamaa alikuwa hana uwezo wa kuona, hivyo hakuweza kujua chochote ambacho kinaendelea ndani ya nyumba yake, ndani ya makochi yake, ndani ya kitanda chake. Jamaa alijua mke wangu ananipenda sana. Jamaa alimpenda sana mke wake. Aliamini kwa kuwa yeye ni kipofu na mke wake ameweza kumvumilia, basi huyu ni mwanamke wa kweli. Kwa hiyo maisha yakazidi kusonga bana. Siku zote tabia inajenga mazoea, ndivyo ambavyo wahenga walisema. Basi hii tabia ikatengeneza mazoea ya mdogo mtu kila wakati anakuja nyumbani na anaenjoy na shemeji yake. Sasa huyu jamaa kipofu siku zote alikuwa anahangaika sana kwenda katika hospitali, ikiwezekana ajitibie tatizo lake la macho ili aweze kuja kuona tena, awe ni mtu ambaye anaweza kutizama sura na taswira ya dunia yetu. Kiukweli alihangaika sana katika hospitali mbalimbali, lakini wapi, hakufanikiwa. Alienda katika moja kati ya hospitali kubwa. Katika hiyo hospitali ndipo ambapo maono yake mapya yakabadilika na akaamini kwamba inawezekana mimi nitaweza kutizama tena. Katika hiyo hospitali alikutana na daktari, daktari ambaye alimpa moyo akamwambia, nimekufanyia vipimo, lakini kwa kipimo ambacho nimekufanyia inaonekana kabisa una uwezo wa kutizama tena. Kweli bana. Basi jamaa alifurahi sana, akaamini mimi naenda kuona jamani, naenda kuwaona watu wote duniani, naenda kumuona mke wangu, naenda kumuona mdogo wangu, naenda kuona biashara zangu jinsi ambavyo zinaenda. Jamaa akaambiwa kiasi cha kulipia, akasema usijali, nitalipia.
na nitalipia mara mbili zaidi kwa kuwa umenisaidia macho yangu yaweze kutizama tena. Kweli bana, jamaa kalipia pesa na daktari akamuuliza, vipi ni wafahamishe ndugu zako ama hakuna umuhimu? Jamaa akasema hapana, usiwafahamishe chochote kile, mimi nitawafanyia surprise, na hii surprise nadhani wataenjoy sana kuniona mimi ndugu yao mpendwa ninaweza kutizama tena. Kwa hiyo huyu kipofu alitamani sana atibiwe, lakini familia yake ije kufahamu kwa surprise. Kweli bana, ikabidi ampigie simu kaka yake ili kumfahamisha kwamba ana safari na ndani ya wiki moja atarudi. Lakini wapi, bro wake ama mdogo wake hakupokea simu. Alipojaribu kumpigia mke wake hakupokea kwa mara ya kwanza. Alipopiga mara ya pili, mke wake ndo akaishika simu akaipokea. Wakati huo mke wake anapokea simu, bado alikuwa yupo na shemeji yake na wanaendelea kuenjoy mahaba mahabuba. Basi mume wake akamwambia, mke wangu, nimekumisi sana na ninakupenda sana. Wiki hii nitasafiri na nitakaa takriban wiki moja. Kuna project ambayo nilikuwa nimeiandaa, nadhani sasa hivi inaenda kuchipua, kwa hiyo sitakuwepo maeneo ya karibu na nyumbani. Nasafiri naelekea mkoa wa mbali huko ili kuona project yangu kama itafanikiwa na itafanya vizuri. Basi mwanamke akafurahi kimoyomoyo, anajua kwamba hii jamaa anaondoka, basi hapa itakuwa ni uhuru kujiachia mwanzo mwisho, mimi na shem lake. Kweli bana, jamaa wakaagana na mke wake na wakaambiana kwamba nakupenda nakupenda, ikaisha. Lakini upendo wa kweli alikuwa nao mwanaume, mwanamke hakuwa na upendo wa kweli kwa mume wake. Kweli walivyoagana, jamaa akaenda kufanya matibabu. Ndani ya wiki moja akafanikiwa kumaliza matibabu. Ile daktari anamfungua kujaribu kama ana uwezo wa kutizama. Kweli bana, jamaa akajikuta ana uwezo wa kuona tena. Kiukweli jamaa alifurahi sana sana tena sana, lakini akaona hapa nisimwambie mtu yoyote yule kwamba mimi ninaenda nyumbani, wacha nimfanyie surprise mke wangu, lakini pia mdogo wangu nitamfanyia surprise ili aone kwamba mimi nimerejea tena katika uoni ama ninaona tena. Basi kipofu akafunga safari hadi nyumbani kwake. Ile ikafungua mlango akiwa na begi lake, anamwita mke wake, hamuoni. Sasa ikabidi ashuke katika ngazi za chini ili aende kumtafuta. Ile anataka kushuka tu katika ngazi, anashtuka sana kumwona mke wake yupo na mdogo wake katika kochi, wanakisi, wamekumbatiana kimahaba. Jamaa alishtuka sana na akachoka. Alichokiwaza ni kwamba hapa ngoja niendelee kuigiza kama kipofu, alafu nione nini ambacho watakifanya. Kweli yule jamaa kipofu akachukua ile stiki yake ya upofu na kuanza kutembea. Walivyomuona wakashtuka. Jamaa akamfuata mke wake kwa moyo wa uchungu sana, moyo mzito, amemfumania mke wake anachepuka na mdogo wake, lakini wapi, alijikaza akaendelea kuigiza kwamba nimesharudi kutoka safari, safari ilikuwa nzuri sana, mke wangu nakupenda sana, wewe ndo kila kitu kwangu. Lakini mke wangu, mbona kama unanukia harufu ya kiume, na hii harufu ni kama ya mdogo wangu, au mdogo wangu alikuwepo hapa? Basi mke wake akajitetea kwamba hapana, nilimuuliza perfume anayotumia na mimi nikanunua, kwa hiyo hadi sasa nanukia kama yeye, kiukweli harufu yake ni nzuri sana. Basi akasema haina shida, nimefurahi sana, nimerudi salama, lakini siku ya kesho nitakuwa na surprise kwa ajili yako. Itabidi nimpigie simu pia mdogo wangu aje kesho. Kesho na imani kuna surprise kubwa sana ambayo nahitaji kuifanya kwako wewe na mdogo wangu kwa muda wote ambao mnazidi kuniangalia na mnazidi kunipenda maradufu. Basi mke wake akajua kwamba kesho kuna surprise nzuri na kubwa ambayo nitapewa na mme wangu. Wakati huo mdogo mtu anakisi na shemeji yake mbele ya bro wake bila hata huruma, akiamini kwamba bro wake hamuoni na hawezi kumuona, bila kufahamu kwamba bro wake amepona bana, ana uwezo wa kutizama, ana uwezo wa kuona. Basi siku ya pili ilipofika, binti ama mke wa jamaa alikuwa amependeza sana. Jamaa alikuwa amekaa katika kiti, hana hili wala lile, anajifanya bado ni kipofu, kumbe anaona vizuri tu. Sasa akafika mke wake akamwambia, keti chini mke wangu. Wakawa wanapiga stori mbili tatu, lakini mlango ukagongwa. Akasema ingia. Alivyoingia alikuwa ni mdogo wake. Mdogo wake akaingia, akaenda kumkumbatia shemeji yake na akamkisi.
Bila kufahamu maskini ya Mungu kwamba kaka yake ana uwezo wa kutizama tena. Mdogo wake akaenda akakaa katika kiti na stori zikaendelea. Basi jamaa akasema leo ni surprise kubwa sana kwenu na nahitaji tufunue maboksi tuone nini ambacho kipo ndani ya maboksi. Akaanza na mke wake akamwambia, naomba ufungue hilo boksi, kuna surprise kwa ajili yako. Mke wake kufungua boksi akashtuka, akakuta kuna mende. Jamaa akanyenyuka akamkunja mke wake akasema, yote ambayo unanifanyia nimeyaona, yote unayonifanyia mimi nimefahamu. Wewe sio mwanamke, wewe ni shetani, mtu usiyefaa katika maisha ya binadamu yoyote yule duniani. Mwanamke akashangaa sana, akauliza, mume wangu shida nini? Kwani unaona? Akasema, ndio naona. Ulijua ambacho mnakifanya mimi sioni? Kila kitu nakiona. Mdogo mtu akashtuka kwamba sasa imekuwa ni noma, bro anaona bana. Akajaribu kutaka kuondoka, akasema hapana, subiri mdogo wangu, we pia na maongezi yako huwezi ukaondoka hapa. Akamwambia, na we fungua boksi lako. Jamaa alivyofunua boksi, ndani yake kulikuwa kuna silver kama 600 hivi. Jamaa akasema ndio, nimeona kuna silver. Akasema, katika utajiri wangu, katika kila kitu changu, niliamini wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, ila leo naweka pembeni undugu, naweka pembeni kukufahamu, ondoka katika nyumba yangu. Hiyo shilingi 600 ndo ukaanze nayo maisha. Ujue kwamba binadamu inatakiwa tuwe na utu ili maisha mengine yasonge. Kweli bana, akamfukuza mdogo wake, akamfukuza mke wake ili aanze maisha mapya na watu ambao ni sahihi. Akaona watu hawa hawamfai na wala sio sahihi. Kweli akawafukuza mdogo wake na mke wake, na yeye akabaki peke yake ili kuanza maisha mapya. Akaishi kwa muda, akampata mwanamke ambaye alimpenda, na huyo mwanamke hakuwahi kumfanyia tena vitu vya ajabu kama ambavyo alivipitia kipindi ambacho yupo kipofu. Kupitia makala hii na imani, inawezekana ikaonekana ni makala ya kawaida sana, lakini ndani yake ina funzo kubwa sana. Kupitia makala hii, niachie maoni yako hapo chini katika comment, niambie makala hii umeisikiliza ukiwa wapi, lakini pia makala hii imekupa funzo gani? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media.